Neno joto ardhi kwa Kiingereza tunasema ni geothermal energy. Sasa ni kweli ni kitu kipya kwa sababu ya jinsi neno lenyewe jinsi lilivyo. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba hili ni joto lipo chini ya ardhi, na huku chini ya ardhi ni kwamba linatutuma tunasema, na linatokota hivi.
Kama linatokota hivyo. Aha.
Kiufupi ni kwamba unajua hii dunia yetu imeumbwa na matabaka. Kuna tabaka la juu ambalo linaitwa crust kwa Kiingereza. Tabaka la kati linaitwa mantle, na tabaka la ndani kabisa linaitwa core. Nadhani hapo ni kwenye form 2 tulifundishwa wote ile jiografia yetu.
Na shule ya msingi darasa la 6 la 7 hivi.
Darasa sita ya katika mwamba moto, vitu kama hivyo. Sasa hilo joto hilo sasa, sisi kama kampuni ya uendelezaji joto ardhi Tanzania kazi yetu ni kulivuna. Sasa na tunapolivuna hili linakuja katika uso wa dunia. Upatikanaji wake sasa, ili uweze kulijua ni kwamba katika kuna maeneo ambayo tunasema yana maji moto. Sisi kitaalamu tunasema chemi moto au tunaita hot spring. Yale maji moto tunayoyaona katika maeneo mbalimbali, mathalani kuna eneo letu la Songwe pale unakuta kuna maji moto. Lakini hata hivyo ni kwamba kuna maeneo yetu ya Kejombaka, Arusha, kuna sehemu moja inaitwa Natroni, Manyara, Musoma wanaita maji moto. Kuna sehemu moja inaitwa Ibadakuli na sehemu moja inaitwa Mtagata ipo Bukoba huko. Sasa sisi dhana yetu sasa ni kuweza kuvuna hilo joto.
Mnalivunaje?
Sasa hilo ni swali zuri sana Imani, ni kwamba kuna teknolojia. Historia yake ni kwamba hili joto ardhi lilikuwepo tangu zama za kale na liliweza kutumika katika mambo mengi mengi kama kuogelea au katika zile sehemu za baridi sana, zile nchi za baridi Ulaya huko, kwamba kupasha yale majengo yao moto na watu kulitumia kama sehemu ya joto, lakini pia lilitumika kama matibabu kwa sababu haya maji yanapotoka huku chini ya ardhi ni kwamba yanatoka na kemikali ambazo zinasaidia kutibu hizi ngozi zetu hizi. Na kwa Kiingereza tunasema wenzetu wanatumia kama Kenya au Iceland, New Zealand wanatumia kama recreational. Yani unaenda pale kama spa unalitumia kwa mtindo kama huo. Hiyo nayo tunaita ni matumizi ya joto ardhi, lakini kubwa kama sisi kampuni ya uendelezaji joto ardhi Tanzania tunataka kulitumia hili joto kuweza kulivuna. Sasa hili joto linavyotoka kule chini ya ardhi linatoka na pressure. Ile pressure moja kwa moja inakuja katika uso wa dunia. Kwa hiyo linaweza kuwa ni joto lenyewe au linaweza likawa maji. Sasa ili uweze kuwa na kuvuna hii nishati ya joto ardhi iwe umeme, ni kwamba lazima lile nyuzi joto lianzie kuanzia 75 nyuzi joto mpaka 375, ambako sisi kama Tanzania tumebarikiwa na maeneo ambayo yamepita hii joto katika ile bonde la Ufa la Afrika Mashariki. Tunaitaga bonde la Ufa la Afrika Mashariki kama nadhani tunalifahamu wote.
Ndio.
Kwa hiyo yale maeneo sasa yamerahisisha ili uweze kulipata ile joto ardhi. Na kuthibitisha hiyo ni kwamba sayansi zetu ambazo tumezifanya kwa hapa Tanzania ni kwamba tuna takribani ya megawati 5,000 ambazo zipo chini.
Nyingi sana. Kwa hiyo manake hiyo sasa pia ni nishati. Na inatumika kufanya nini sasa? Manake tukiangalia maji tunajua kabisa tunapata umeme, tukiangalia sijui upepo kuna nishati pia, sijui jua linatupa umeme wa sola. Sasa hii joto ardhi inatupa kitu gani?
Katika elimu ya umeme, unajua umeme umeanza miaka mingi. Tunaweza tukasema karne ya 18, 19, wale wagunduzi wa awali kabisa kama Thomas Edison na wengine wakina Nikola Tesla. Sasa wale wagunduzi wote ni kwamba tukawa tumeainisha katika aina mbalimbali ya kuweza kupata nishati ya umeme. Nishati ya umeme unaweza kuipata kupitia maji. Nishati ya umeme unaweza kuipata kupitia jua. Nishati ya umeme unaweza kuipata kupitia upepo. Nishati ya umeme unaweza kuipata kupitia nuclear. Na pia nishati ya umeme unaweza kuipata kupitia joto ardhi. Kwa hiyo hii ni aina.
Aha.
Sasa uzuri wa joto ardhi kwanza ni rafiki wa mazingira na nishati endelevu, kwamba ukiweza kuipata nishati ya joto ardhi unaipata moja kwa moja. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nimesema kwamba kwa sisi Tanzania ni kwamba tuna takribani ya megawati 5,000 za umeme alafu na megawati 15,000 za joto. Sasa Imani hii za joto ni kwamba tunatumia katika matumizi mengine kama ya kilimo, utalii, okay, na kuweza kuvuna baadhi ya madini kutokea mule na shughuli nyingi sana ambazo zinasababisha ni kuweza kuzitumia.
Kwa hiyo kwenye joto ardhi, Engineer Matthew, tunapata umeme lakini sio wa majumbani, sio?
No, no.
Ama ni wa majumbani pia?
Imani ni kwamba unapata umeme ambao wa majumbani.
Aha.
Huu umeme ili uweze kuuvuna ni kwamba unauvuna ule umeme, baadaye kuna kitu kinaitwa turbine.
Mm.
Hii ni kama dumu fulani linazungushwa. Likishazungushwa lile tunalikapo, nimeongea kwa Kiingereza, tunaunganisha pale.
Mm.
Kuna kitu kinaitwa generator. Kwa hiyo ukishaunganisha generator, huu umeme sasa unaupampu kwenye grid ya taifa au unaweza kuupampu uweze kutumika.
Mm.
Kwa hizi taa zetu tunazoziona ni mchanganyiko wa umeme, na Tanzania ni kwamba kwa kushirikiana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan, amesema kwamba tuweze kuwa na vyanzo vingi vya umeme.
Aha. Jambo zuri sana kwa sababu tumekuwa na malalamiko mengi, umeme unakatika, umeme unarudi. Nataka kufahamu hizi takriban megawati 5,000 ambazo umeme wa joto ardhi unatoa, unasaidia vipi kupunguza ukali wa hii changamoto ya umeme kukatika katika maeneo ambayo nyinyi mmekwisha fika kama ulivyoyataja?
Kwanza tuna miradi yetu mitano ya kipaumbele na nikiitaja tu, mradi wa kwanza upo Ngozi katika mkoa wa Mbeya.
Mm.
Stadi zetu zinatuambia kwamba tunaweza tukapata megawati 70, lakini kuna mradi wetu mwingine ambao upo huko kwa Mbeya unaitwa Kiejo Mbaka.
Mm. Umeshaanza kuvuna?
Nao tupo katika hatua ya uhakiki, nitaelezea pale.
Aha.
Ipo huko na stadi zetu kwamba inatuonyesha kwamba pale tunaweza tukapata megawati 60, lakini katika ukanda huo wa Mbeya kuna sehemu mkoa wa Songwe, kuna sehemu inaitwa Maji Moto Songwe.
Mm.
Stadi zetu zinatuambia tutapata megawati 5.
Mm.
Lakini kutokea hapa Dar es Salaam, Crown FM iliyopo kuelekea Lindi huko Pwani, kuna sehemu moja inaitwa Rufiji Ruhoi, pale tuna mega 5.
Mhm.
Na kuna sehemu nyingine kama umeenda kaskazini uliweza kupanda mlima Oldonyo Lengai, ni moja ya mlima volcano high, tunasema active volcanic mountain.
Mm. Mm.
Pembeni yake kuna sehemu inaitwa Natron, na upande wa pili ndio zetu Kenya kuna megawati 60, stadi zetu zinatuambia. Sasa tutakapopata hizi umeme ni kwamba kwanza kabisa itasaidia kukuza uchumi wa kwetu na pato la nchi pia litaongezeka.
Mm.
Kwa hiyo kwa ulimwengu wa sasa hivi uwepo wa umeme wa nishati, uwepo wa umeme salama na umeme mwingi, kwanza kabisa uchumi wetu utakuwa umeongezeka, wawekezaji watakuja, lakini ajira zitakuwepo.
Mm.
Lakini
Zile shida shida za nyumbani zitapungua.
tunatambua kwamba umeme ni kila kitu kwa maisha ya sasa hivi.
Ni kweli.
Tunapoamka kuanzia asubuhi mpaka tunapokuja kazini, pasipo kutumia umeme ni kwamba hutaweza kuendelea.
Mm. Mhm. Nazungumza na mhandisi Matthew kutoka kampuni ya uendelezaji joto ardhi Tanzania TGDC. Sasa tuje kwenye mada yetu kabisa ambayo imetufanya mimi na wewe tukae hapa. Tunatarajia kwenda kufanya kongamano la nishati hiyo ya joto ardhi la Afrika. Ni kongamano la 10. Kwanza ni mara ngapi ile kongamano linafanyika sasa hivi Tanzania?
Imani, niseme wazi tu ni kwamba umesema 10.
La 11.
Tunaposema 10, tunaposema 10 lazima ilianza na moja.
Ni 10. Ehe.
Yeah, kwa hiyo hili ni kongamano la 10 na neno yake ni kwamba linaenda 10, 11 na tutaendelea.
Mm.
Kongamano hili kwamba kwanza kabisa ni kwamba ni kongamano la 10 la joto ardhi barani Afrika, na lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba hizi nchi wanachama takriban nchi 13 ambazo zimepitiwa na hili bonde la ufa kwamba zinatumia hii rasilimali ya joto ardhi, na hili kongamano linafanyika kila baada ya miaka miwili, na hapa kwetu mara ya mwisho limefanyika Djibouti miaka miwili iliyopita, na sasa hivi tarehe 21 mpaka tarehe 27 ya mwezi wa 10, zimebaki siku chache sana.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
You have to save the date, Imani, ili tuweze kuwa pamoja.
Mm. Mimi nimeshajisajili pale kwenye nani tovuti yenu.
Perfect. Yeah, tunakushukuru sana, umekuwa yeah, tunafurahi sana Imani, na wengine wote, na tunaomba waweze kujisajili waweze kuungana nasi.
Asante. Mm.
Sasa mara ya mwisho huko kwetu Tanzania ilifanyika tarehe 27 mwezi wa 10 mpaka tarehe 2 Novemba 2014, kwa takriban miaka 10.
Aha. 10 imepita.
Na by then ni kwamba kwa kukuelezea tu Imani, TGDC ndio ilikuwa inazaliwa.
Aha.
Na kampuni yetu ni kwamba imeanza kazi tarehe 19 mwezi wa 12 2013.
Kwa hiyo sasa kuna vitu viwili. TGDC sasa hivi inatimiza miaka 10 na hili ni kongamano la 10.
Yeah, la 10.
Eh?
Yeah. Kwa hiyo sasa hapa ni nini maana yake nini?
Mm.
Kwamba kabisa kwanza kabisa tutajaribu kuelezea Sisi kama tulivyokuwa tumetoka na tunapokwenda, kwa sababu serikali yetu ya awamu ya sita ni kwamba inasisitiza nishati safi.
Mhm. Mm.
Sasa huwezi ukaiacha nishati safi pasipo kuitaja joto ardhi katika mambo yako, kwa sababu hii ni jadidifu.
Mm. Mhm. Mm.
Na tangia ile tulivyokuwa tumefanya sasa, serikali sasa ikaona ni jambo jema sasa tuweze kwenda na kongamano letu ile ambalo linakuja ambao tarehe 21 mpaka tarehe 27. Na uzuri wake ni kwamba makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Isidore Mpango atakuwa yeye ndio mgeni rasmi hiyo siku, na najua atakuja tutamuona pale, na litafungwa na waziri wetu mkuu Kassim Majaliwa, mheshimiwa.
Aha. Mm. Ah, Kassim Majaliwa. Mm.
Kwa hiyo ni nini maana yake hapa? Serikali ipo very serious katika jambo hili, ndio maana unakuta viongozi wetu wakuu, okay, wanaliona ni jambo jema kwamba waweze kushiriki na kuhakikisha kwamba wanatupa dira na mwelekeo.
Kwenye jambo hili.
Unajua, anapokuwepo baba mbele yako lazima wewe mtoto unapata amani yani.
Mm.
Na ndio maana sisi tunafurahi kwamba serikali ipo bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunasonga mbele na tunahakikisha tunaivuna hii nishati ya joto ardhi ambayo ni rafiki wa mazingira na ni endelevu.
Mm. Mhandisi Mathew, umesema kwamba hili kongamano linafanyika siku 5. Watu watakuwa wanafanya nini siku zote 5? Watu wanajua bwana, kongamano siku moja limeisha.
Kwanza nieleze tu kwamba ile theme, kauli mbiu ya hili kongamano.
Mm.
Kwanza kabisa inasema kwamba kuharakisha maendeleo ya joto ardhi barani Afrika.
Mm.
Pia
Kwa hiyo sasa hizi tunaanza mchaka mchaka.
kuharakisha kwa sababu ipo sasa, we need to move fast now.
Okay.
Alafu baada ya hapo ni kwamba tutaangalia masoko ya gesi ya ukaa.
Mm.
Haya yanalipa hii masoko ya gesi ya ukaa kwa Kiingereza inaita carbon market.
Mm.
Lakini tutapunguza upunguzaji wa gesi ya ukaa kwa maana net zero emission.
Mm.
Sasa hizi kauli yetu mbili hapo kwamba kuharakisha maendeleo ya joto ardhi, kuangalia masoko ya gesi ya ukaa, lakini kwa upunguzaji wa gesi ya ukaa.
Mhm.
Nchi yetu ni kwamba ni mwanachama wa Umoja Mataifa na rais wetu
Mm. Na nimeona huu mkutano pia mnashirikiana na UNEP.
UNDP, yes, kwa sababu sisi ni wanachama wa Umoja Mataifa, lakini pia tumesaini mikataba mbalimbali ya kimataifa.
Yeah. Mhm. Mm.
Kwa kuielezea tu ni kwamba hata ukienda kwenye Google ni kwamba unakutana nayo ile katika Paris Agreement, okay, au Kyoto Agreement na mambo mengine kadha wa kadha.
Mm. Mm. Mm.
Na umeona mara nyingi sana rais wetu Daktari Samia akienda labda COP, hizi COP hizi akienda kule mambo ya clean ya 26, okay, tulikuwa naye Egypt nakumbuka.
Mm. Yeah, ameshaenda 26. Yeah. Mm. Mm. Na amefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba watu wanakwenda kwenye nishati safi. Jana tu limefanyika kongamano la nishati safi ya kupikia. Sasa hivi tunapokwenda tena kwenye nishati safi nyingine ya umeme, nadhani tunazidi kupiga hatua kubwa kwenye kuendelea kulinda mazingira na mapambano ya kufikia ile matumizi ya nishati safi kwa kiwango kikubwa.
Yeah, yes, Imani ni kweli ni kwamba ukienda kuangalia katika dunia sasa hivi kwamba lazima uweze kupata nishati safi na hii nishati safi ambayo unaweza kaisema ni kwamba ukishaipata umeipata.
Mm.
Nikikwambia tu historia, mwaka 1904 Italy ndio ilianza kutumia hii joto ardhi na waliweza kuwa na jenereta yao ya kwanza kabisa ya kibiashara, ipo mpaka leo.
Mm. Mm.
Lakini ilipofika katika miaka ya 1950 mpaka 70 ni kwamba wenzetu nchi kama Japani, New Zealand na Marekani waliweza kutumia hii uchunguzi, utafiti sasa na kuwekeza katika teknolojia na hivyo basi ikasababisha kwamba waweze kuwa na joto ardhi.
Mhm.
Na sisi kama TGDC tukaamua sasa tuweze kuwatumia au walioweza mbele.
Mm.
Najua ukitaka kufanikiwa mfuate yule.
Unajifunza kwa waliotangulia.
Kuna msemo mmoja ni ukitaka kuwa tajiri tembea na tajiri.
Mm.
Ukitaka kupata hata ile maneno ya Mungu nenda kwa viongozi wa dini.
Kanisa.
Kwa hiyo hata na sisi wenyewe ni kwamba tunashirikiana nao. Tunawashukuru sana wadau wa maendeleo. Lakini ili nikiweza nikirudi hapo, Imani, ni kwamba kongamano hili kwanza kabisa kutakuwepo na maafisa wa serikali.
Mm.
Na ninaposema maafisa wa serikali sio wa Tanzania tu, wa nchi zote ambazo zinapitiwa na joto ardhi.
Na bonde la ufa.
Sasa ile dhana ya kusema kwa sababu tarehe 21 mpaka tarehe 27 kutakuwepo na kozi fupi fupi.
Mm. Aha.
Yes, na hizi kozi ni kwamba kuwajengea uwezo vijana au watu wa Afrika katika swala kama sisi.
Mm. Kama sisi.
Yes, hilo la kwanza.
Mm.
Lakini pia kutakuwepo na swala zima la main conference. Sasa pale kutakuwepo kuna discussion, kuna kitu kinaitwa ministerial round table.
Ah.
Mawaziri wa Afrika wale 13 watakuwepo. Umeona?
Wote mawaziri wa nishati.
Wa nishati tumewatumia ujumbe, watakuwepo.
Aha. Mm.
Na pia kutakuwepo na field visit, kwa maana ya tutatembelea baadhi ya maeneo yetu yale ya joto ardhi ili watu waweze kwenda. Na lengo kubwa Imani, ili kwenda kule kwanza kuangalia fursa za uwekezaji, kuwaleta wadau wataalamu wa nishati duniani pamoja, lakini pia kupata njia bora au mbinu bora ya kuweza kuvuna hii nishati ya joto ardhi.
Mm. Mm.
Hivyo basi mimi wito wangu yani kama mtendaji mkuu wa kampuni ya uendelezaji joto ardhi Tanzania, kwa kualika na kuamini kwa welcome all people, yani kualika watu wote waweze kuhudhuria katika ile kongamano muhimu sana na waweze kujifunza, lakini pia kuangalia namna bora ya kuweza kwenda mbele.
Mm. Na waweze kujifunza pia.
Unajua tutakapoipata hii nishati kwanza tutapata ajira, Ajira zitakuwepo.
Mm. Mm.
Zinaweza zikawa ajira za moja kwa moja au zinaweza kuwa ajira zinazoendana na hizo joto ardhi.
Mhm.
Lakini pia hata pato letu la nchi litakuwepo na usalama.
Mm. Mm.
Ili nchi iweze kuwa stable katika dunia sasa hivi, unatakiwa uwe na umeme ulio salama, umeme ulio bora.
Mhm.
Hata sisi wenyewe tumejipanga na uzuri ni kwamba haya mambo yanafanywa na Watanzania.
Mm.
Na kama unavyoniona mimi ndo majority ambao tupo nao pale ofisini.
Aha, Engineer Matthew, na baada ya miaka 10 sasa mkutano huu unafanyika tena Tanzania. Nadhani inaweza kuwa ni bahati ya kipekee kwa sababu nchi za Afrika ziko nyingi. Na ni kama nimekunukuu vizuri katika maeneo mengi ambayo mmeweka miradi, manake mmeshafanya tafiti, mmegundua hapa tutavuna megawati kadhaa na zitasaidia hivi hivi na hivi. Huu mkutano kuja kufanyika hapa, kuna fursa gani katika kuharakisha ama kusukuma hili gurudumu la kuivuna hii nishati kwa wingi katika maeneo ambayo mmekushaanza miradi?
Asante sana Imani. Kwanza kabisa inaleta wataalamu wa duniani. Unajua linaitwa Afrika lakini wahudhuriaji wanakuja wengi sana kutoka nje ya nchi.
Mm.
Mathalani tunao watu wamesha confirm kutoka Marekani, kuna watu kutoka New Zealand, kutoka Iceland, umeona, kutoka Japan, lakini pia na wabia mashirika ya kimataifa na asasi zile za kimataifa zile.
Mm.
Sasa fursa ambazo zilizopo, kwanza kabisa tutaangalia namna bora ya kuwekeza nishati ya joto ardhi Tanzania na Afrika kwa ujumla, na pia wataalamu wataweza kubadilishana, kwa maana tutakuwa pamoja tunabadilishana namna bora jinsi ya kwenda na teknoloji.
Mm. Mm.
Unajua dunia sasa ipo very very vibrant, kuna teknoloji za kila aina.
Ndio.
Sasa washiriki ambao watakuwepo labda sekta binafsi, lakini washiriki wa ndani na nje wataweza kufanya networking na kuangalia namna bora jinsi gani tunaweza tukaenda mbele ili tuweze kusonga mbele na tuvune hii nishati ya joto ardhi.
Mm.
Hatuna sababu ya kurudi nyuma, kwa sababu kwanza ni cha kwetu na hii ni endelevu.
Mm.
Lakini pia ni kwamba unajua kuna kitu kinaitwa SDG, maendeleo endelevu ya milenia, Sustainable Development Goals.
Mm. Maendeleo endelevu, ndio. Mm.
Sisi hii pia itachangia katika maendeleo endelevu ya milenia, Sustainable Development Goals. Unajua ukienda kusoma mule katika ile 17 utakutana na clean mambo, uwe na nishati safi. Kwa Tanzania tumesha contribute.
Mm.
Na lengo ya maendeleo endelevu ya milenia ile ni kwamba tukiandaa kizazi kijacho kisipate changamoto ya sisi na kinufaike na rasilimali.
Mm. Mm. Na kinufaike na rasilimali tulizonazo.
Ndio maana sisi tumesema kwamba kampuni ya uendelezaji joto ardhi Tanzania ni moja ya nishati jadidifu, lakini lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba tunatoa matokeo kama vile naibu waziri mkuu wetu na waziri wa nishati Mheshimiwa Doto Biteko anaposema Tanzania wanataka matokeo.
Mm. Mm.
Sasa matokeo ndio unayaweza kuyaweka katika mazingira kama ya kupatikanaji wa nishati iliyo salama, endelevu, rafiki wa mazingira.
Mm. Kwa hiyo Engineer Matthew unatuambia vyanzo tunavyo, tunatamba navyo, kilichobaki ni kusonga mbele.
Niseme lazima hiyo Imani, lazima tuweze kusonga mbele na hatuna sababu ya kusonga mbele, kwa sababu mimi kama mtendaji mkuu, meneja mkuu wa kampuni ya uendelezaji, jukumu langu la kwanza ni kutoa matokeo na lazima niweze kuwa na timu bora, lakini pia tuweze kuwajibika.
Mm. Mm. Mm.
Unajua, ili uweze kufanikiwa lazima uwajibike, ili uweze kufanikiwa lazima uwe mwadilifu, ili uweze kufanikiwa lazima uweze kusonga mbele.
Ndio.
Nina msemo kwamba hata kama kuna mlima mbele lazima upande ili ushuke, hakuna kukwepa.
Mm.
Kwa hiyo mimi kama mtendaji mkuu Nitahakikisha kwamba hivi vyanzo lazima viweze kutumika, tuvitumie.
Hakuna. Muda unatutupa mkono Engineer Matthew, nataka uangalie kamera ile pale alafu ualike Watanzania kwenye mkutano walau kwa sekunde 45 hivi.
Binafsi kwanza nashukuru sana kwa uwepo wa kongamano hili la 10 la Joto Ardhi Tanzania ambalo linategemea kufanyika kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 27 mwezi wa 10, na mgeni rasmi atakuwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Isidori Mpango. Tunawaalika wadau wote wa ndani na nje waweze kushiriki nasi na wanaweza kutembelea mitandao yetu ya jamii. Tupo katika Instagram, tupo katika LinkedIn, lakini website yetu ambayo inaitwa Tanzania www.tgdc.go.tz. Tunawaalika, kuna namna bora ya kuweza kujisajili pale, kwa wanaweza wakatembelea waweze kujisajili, muda bado na tunawasubiria tuwe katika hii sehemu. Sisi TGDC Imani tunasema tunastahili nishati safi, kwa maana kwa Kiingereza we deserve clean energy.
Kujisajili ni bure?
Hapana, kuna gharama ambazo zimeainishwa wakitembelea katika hizo website zetu ambazo zinapita hapo ili watu waweze kuziona na waweze kujisajili, na pindi watakapojisajili timu yetu ipo kabisa, ni kwa maana kupokea ile usajili. Linategemewa kuhudhuria na takriban watu 600 mpaka 1000. Kwa hiyo nawaambieni kwamba msikose, ili ni sehemu muhimu sana Imani.
Nashukuru sana Engineer Matthew, nimezungumza naye, yeye ni meneja wa kampuni ya uendelezaji joto ardhi hapa nchini Tanzania, na tumezungumza kuhusiana na kuelekea kwenye kongamano la 10 la kimataifa la joto ardhi litakalofanyika hapa jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa mikutano wa Julius Nyerere pale Posta. Kwa hiyo karibuni sana na endelea kutazama Crown Media.
Piga tiki kumchagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa.